Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Ni Februari 10 mwaka huu 2023 zilitoka taarifa kuhusu kampuni kubwa ya mavazi ya michezo pamoja na masuala ya fashion ya Adidas kuthibitisha kupitia uongozi wake kuwa wanapitia kipindi kigumu sana, hasa kwa kupoteza ama kupata loss ya zaidi ya trilioni 4, na hii ni kutokana tu na muda mchache kupita tangu kumtema rapper Kanye West kuacha kufanya naye kazi kupitia kampuni yake ama brandi ya Yeezy, ushirikiano na pande zote mbili, upande wa Kanye West pamoja na Adidas wenyewe. Utakumbuka mwishoni mwa mwaka 2022 kampuni ya Adidas ilikuwa ni miongoni mwa zile kampuni za mwisho kabisa kutangaza kuachana kufanya kazi na rapper Kanye West, na pia kuweka wazi kuwa walitegemea kupata loss kwenye kota ya kwanza kabla ya kuisha kwa mwaka wa 2022 kiasi cha fedha takriban milioni 300, na walitegemea kuwa wangeweza kurecover ndani ya muda mchache, lakini haikuwa hivyo mpaka pale ambapo walikuja na hii statement na kusema kuwa ukiachana kiasi cha fedha ambacho wanakipoteza, lakini pia wanatarajia huenda wakazidi kupata loss zaidi, na hii ni kutokana tu na ushirikiano ambao walikuwa nao na Kanye West, hasa kwa viatu ambavyo tayari vilikuwa vimekwisha kuzalishwa na hivyo kuviuza bila kutumia jina la Yeezy la Kanye West, licha ya kushusha bei ya bidhaa hizo, lakini zilikuwa haziuziki sokoni. Sasa moja chanzo cha habari kikubwa kwa nchini Marekani, Rap kama wanavyo hapa, wameweza kutoa taarifa kuwa kuna fununu ya kuwa kampuni ya Adidas pamoja na Kanye West wameanza mazungumzo kuweza kureconcile, yani kurudi kufanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano kama ilivyokuwa mwanzo. Walishare taarifa hii kama unavyo kwenye cover hapa, inasema kwamba yeye pamoja na Adidas kuna fununu ya kuwa wameanza kurudisha mahusiano yao ya kibiashara. Na kwenye taarifa sasa hapo kama sindikiza na caption isemayo yeye pamoja na kampuni ya Adidas kuna fununu ya kuwa wameanza kurudisha mahusiano yao kama ilivyokuwa hapo mwanzo, na kwa taarifa hizi zimeanza kusambaa kwa watu wa karibu kuhusiana na brandi hiyo kubwa sana mavazi pamoja na masuala ya fashion pamoja na Kanye West ya kuwa wanataka kurudi kufanya kazi kama mwanzo kupitia Yeezy. Suala hili wao Rap wamesema kuwa Adidas wamechukua maamuzi haya ili kuweza kuepuka kiasi kingine kikubwa cha fedha ambacho wanategemea huenda wakakipoteza zaidi, na hii ni kutokana tu na muda mchache ambao wameacha kufanya kazi na rapper huyu na kuweza kupelekea kupata loss kubwa sana. Sasa baada ya kushare taarifa hii, mashabiki wa rapper Kanye West wamekuwa positive sana, hasa wakisema kwamba hii ni big win kwa rapper Kanye West. Wengine wakisema kuwa it's better kama walifanya kitendo kile kutokana na zile anti-Semitic words ambazo alizitoa rapper Kanye West, it's better na yeye pia aweze kuwavimbia, kwani kitendo cha Adidas kumtema Kanye West ilimpelekea rapper huyo kuweza kushuka kutoka kwa bilionea mpaka kuwa milionea. So wengine wanasema now it's better kutokana na nguvu ambayo ameionyesha Kanye West kwenye kampuni ya Adidas upande wa mafanikio zaidi, ni bora kampuni yake aweze kuitanua mwenyewe na kuipush kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe. Wengine wakisema kuwa kampuni ya Adidas si kitu bila rapper Kanye West. So taarifa hii itakapokuwa confirm juu ya hiki ambacho kimeelezwa na Rap nitakusogezea hapa, lakini hii inaonyesha wazi kabisa huenda kukuwa kuna kitu kinaendelea kati ya wawili, ukizingatia kuwa Adidas ilikuwa ni kampuni ya mwisho ambayo ilisita na ilishinikizwa na watu kuweza kuchukua maamuzi ya kumtema rapper Kanye West kufanya naye kazi, lakini tangu mwanzo alikuwa akilalamika kuwa kuna loss ambayo ataipata kutokana na kuacha kushirikiana na rapper huyo upande wa masuala ya viatu na hata mavazi. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.